Kabisa.
Wewe ukiwa mmoja wao.
Na nitaendelea na msimamo huo huo mpaka sasa hivi. Moja kati ya sababu ambayo inadaiwa kwamba kwa nini wanawakamata, kwa nini operesheni hii pale Dar es Salaam Ubungo iliendeshwa kuwakamata watu wanaodaiwa kwamba wanafanya biashara ya kuuza miili yao.
Ndio.
Walisema wanasimamia maadili, lakini pia sheria za nchi yetu haziruhusu watu kufanya biashara ya mfumo huo, si ndio?
Alright.
Sasa mimi nilikuwa nafikiri kabla hatujafika huko, mbona kuna mambo mengi sana ya kuyafanya huko, tutafika tu. Yaani tusiruke baadhi ya changamoto tulizokuwa nazo ambazo mi naona ndo ziwe kipaumbele zaidi kabla hatujafikia huku kuwakamata watu wanaouza miili yao, si ndio?
Kwa ridhaa yao.
Kwani yaani kuna mtu mwingine anaweza akahoji, ha, kumbe wanauza miili ya kwao. Sasa shida ni swala zima la kimaadili, na ndio maana mimi Nana nikasema kama tunasimamia kwenye hoja ya maadili, kuna vitu vingi sana havijakaa katika maadili yake. Tanzania hii kuna viongozi wezi. Wizi sio maadili, si ndio?
Okay.
Tanzania hii kuna viongozi wanaongea uongo dhidi ya wananchi.
Eh.
Kuongea uongo sio maadili. Kwa nini tusianze na hayo kwanza kabla hatujafika kuwakamata kina dada ambao wanadaiwa wanauza mili yao?
Ehe.
Halafu tunawakamata kina dada wanauza mili yao, huku wateja tunawaacha wanaendelea kuzurura mitaani.
Okay.
Na wakati fulani pia kundi linaloenda kuwakamata wadada wanaodaiwa wanajiuza, ndo hao hao ni wateja wengi wao. Wadada wanaokamatwa wanasema.
Mbona unaongea kwa uchungu hivyo? Wewe una shida gani kwani?
Nimeongea kwa uchungu kama ambavyo RC Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, naye aliongea kwa uchungu kuwashangaa watu wanaotetea kwa nini hawa wanakamatwa. Na mimi nimeamua niongee kwa uchungu, labda kwa nini tunatetea operesheni hii siwepo kwa kipindi hichi. Nafikiri hapa tutakuwa tumeelewana vizuri sana.
Sawa.
Ndio.
Hatujasema kwamba tumeelewana, ila tumesema sawa.
Tuliosoma Yugoslavia tumekuelewa kwamba umesema tuko pamoja.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.